Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Na hatimaye mwili wa marehemu Ruge Mutahaba umefanikiwa kuwasili katika eneo la Bukoba, Kagera, na kwa bahati nzuri pia kuna mapokezi makubwa zaidi ambayo yamepatikana, na karibia kila mmoja ambaye alibahatika kufika kule basi ameweza kuchukua nafasi ya kwake kuhakikisha kwamba anaonyesha ushirikiano kuanzia alipofika maeneo ya airport na mpaka sasa hivi akiwa anampeleka kule nyumbani, japo pia ruti imekuwa ni ndefu zaidi kama ambavyo ilikuwa imepangwa katika mji wa Dar es Salaam. By the way, naomba mimi nikusogezee kila kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kule Bukoba na niweze kueleza pia ni kwa nini imekuwa na utofauti sana na ule wa Dar es Salaam, japo kwa kiasi fulani hivi umekuwa ukifariji na kuwafanya watu waendelee kufuatilia kile ambacho kinaendelea. Sasa ili uweze kuipata hii habari kwa undani zaidi na habari nyingine zote ambazo zitaendelea, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo kitakuja pia alama kikengere, kibonyeze mara moja tu and then HB HAS-BLLION. Naungana na wewe very soon kwa ajili ya hii habari kwa undani zaidi. With me HAS-BLLION. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama ambavyo ilikuwa imeelekezwa siku ya jana ya kwamba mwili wa marehemu Ruge Mutahaba utatakiwa uwakilishwe ama uweze kufikishwa kule Kagera, mahali pekee ambapo ndo mkoa ambapo yeye alizaliwa. Yes, na familia, ndugu jamaa na marafiki wote kwa pamoja walisisitizwa kuweza kufika kutokana na utaratibu ambao tayari ulikuwa umeshawekwa, na hivyo ndivyo ambavyo pia mambo yote yameweza kutengenezwa ama yameweza kuandaliwa. Na sasa hivi ilikuwa ni majira fulani hivi, na I don't mean this time muda fulani hivi ambao umepita, majira ya saa 5, saa 5, saa 4, tayari nilianza kuona jamii kubwa ya watu kutokea Bukoba wakiwa wanakusanyika katika maeneo ya airport, maeneo ambapo mwili wa marehemu Ruge ulikuwa umefikishwa, na utaratibu wa kuweza kusafirisha ulikuwa umeanza kufanyika, na HB HAS-BLLION ilikuwa anajaribu kuangalia eneo moja mpaka lingine, na mpaka sasa hivi naona ni vema tu nikusogezee hii habari kwa undani, kwa sababu naona ni kama imekamilika. The whole process ambayo ilikuwa inaendelea ni kwamba mwili uliweza kuagwa kutokea maeneo ya airport na watu waliweza kujipanga pembezoni mwa ule uwanja wa airport kuelekea nyumbani ambapo ndipo alipokuwa anaishi ama ndipo ambapo ndugu jamaa na marafiki wote wanaishi, na kwenye eneo ambalo ilibidi aende kama sehemu ya kuaga mwili wake kwa mara ya mwisho kabisa kabisa. Hivi ndivyo ambavyo mambo yalikuwa yanaendelea na utaratibu huo umefanyika. By the way ni kwamba tayari wamekamilisha na mwili wa marehemu Ruge Mutahaba tayari uko umeshawasili sehemu ambayo inabidi upelekwe kwa ajili ya kuweza kufanyiwa ibada ya kuaga kwa mara ya mwisho, na ikiwa ni kama safari yake ya mwisho kabisa kuwepo hapa duniani. Hivyo ndivyo ambavyo mambo yako yanaendelea. Sasa naomba uendelee kutune in hapa ndani ya HBTV kwa sababu taarifa hii nitaileta kwa undani zaidi kadri muda unavyokuwa unazidi kuendelea. Yes, na kama ndo kwanza umetutembelea, ili usipate tabu sana kwenye kufuatilia hii habari, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho kitajitokeza punde tu pale utakapokuwa umesubscribe. And HB HAS-BLLION tahakikisha hii habari haikupiti hata kidogo.
Usisahau kusubscribe, kulike.